Asante sana. Wachungaji wote, viongozi tulio nao kanisani, Mungu ni mwema na kila wakati. Mimi nitasema jambo moja tu. Kwanza, hebu nitetee Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, rafiki yetu. Kwanza niseme ya kwamba huyu mtu hajatoka kwa Kalonzo Musyoka, kwa sababu wakati Kibaki alikuwa na matatizo, mwenye alikuja kumsaidia ni Kalonzo Musyoka na watu kasi, si ndio? Wakati alikuwa anatolewa Kathuri Murungi kutoka hapa, huyo ndio sasa kabila moja na huyu Kindiki alipiga kura ya kutoa Riggy G, huyu Kalonzo Musyoka, Seneta Wambua, Maanzo na yule mwingine Agnes Kavindu, wote tulipiga kura na wao kuokoa Riggy G. Kwa hivyo samaki mbaya ni mbaya, na kwa hivyo naweza sema kwamba sisi wambaya ni wambaya hata watoke hapa. Na kwa hivyo mimi naweza sema kwamba labda apeleke mahali kwingine huko, ama avuke mpanga ama mahali kunaitwa Lokitaung, lakini huyo si mtu wetu. Niseme ya kwamba sisi tuko hapa kwa sababu tuko na sababu na Mungu alitaka tuwe hapa. Na tuko hapa kwa sababu sisi ndio mnasikiaga tukiitwa wajinga. Lakini nakumbuka Wakorintho 1 mstari wa 1:1-27 inasema kwamba Mungu ako na kusudi ya kufanya kazi na walioambiwa ni wajinga ili kuwaimbisha wale wanadhani werevu. Leo mimi nishangaa ni kwa nini kanisa iletwe polisi wengi kushinda waamini, na polisi hatoi sadaka, ni kama mpiga piano hako hapo. Vile vile hawa polisi tumeletewa kuliko kuharibu mafuta ya ndege, si afadhali tu angeenda kambi ya jeshi, kuna kanisa aende akaabudu huko. Na kama unajua vita uviwezi, ni vizuri usiweze kuanzisha ama kuendeleza, kwa sababu utakutana tu na mkunguto na mangoto na siku yenu itafika. Kwa hivyo ningesema kwamba tumefurahia pia kupewa nafasi kuunja hapa kwa kanisa. Mahubiri yalikuwa mazuri, maandishi tunaona hapa inatutia moyo na tutaendelea kuwa na nyinyi. Na kwa sababu wakati hatuna mwingi, nadhani nimepewa hii nafasi ili niweze kuita viongozi. Na mimi unajua, mimi nafuatanga maelekezo. Kwa hivyo kuna viongozi wengi tumekuja nao ambao nitaomba kwa heshima na taadhima wakuje, nitakupatia nafasi useme, na wewe useme labda ni mjumbe wapi, alafu tupatie nao wakubwa wetu nafasi ya kusema na sisi. Na hapo tutafikisha, kwa sababu mambo mengine tutaongea nje. Kwa hivyo tafadhali viongozi tuliokuja nao kina na ni wengi, kujeni tu. Yes, kama uko wewe uko MCA pia kuja. Kujeni. Mtaniruhusu nisifuate utaratibu wowote kwa sababu ya muda. Tafadhali ukipewa nafasi sema jina lako, kama yeye ni mjumbe sema ni wapi, tukae chini, mambo mengi tutaongea nje. Na kwa sababu najua hii kazi inafanyangwa vizuri na speaker, na kupatia wewe Speaker Mbilu uweze kufanya hiyo kazi, nione kama unaiweza kule Makueni. Mungu ambariki na Mungu amtunze.
Asante sana kwa Reverend na viongozi na washirika wote. Mungu ni mwema. Kwa majina naitwa Douglas Mbilu, speaker wa kutoka Makueni. Na nimeona utaratibu kwa kanisa na lazima tutakuwa na utaratibu. Nitawauliza MCAs mlipo hapa muweze kuanza ndio tuende kwa haraka. Karibu.
Mimi naitwa Daniel Ngoima, nimechaguliwa kule Kitui Township. Hiyo ndio headquarter ya Kitui County. Tumekuja kusikiza ground. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Munyoki Manjoti Linda, Kitui County.
Andũ a Meru mumega. Kwa majina ni David Mathenge kutoka Kirinyaga County, mimi ni MCA. Nitetee tu mcheza piano. Senator huyu wa hapa ameniambia ametoa sadaka, si wote. Alafu huyu mtu wetu anaitwa Kindiki. Nikifanya hesabu Hajatoka kwa Kalonzo Musyoka, lakini kifanya hesabu yangu ametoka Sugoi. Mungu abariki.
Bwana Yesu asifiwe. Nisalimieni hivi nione tuko pamoja kanisa. Kwa majina naitwa Mwangu wa Mpesa. Nimechaguliwa ward iko Murang'a County, constituency ya Maragua inaitwa Gida Ward. Murang'a iko nyuma ya DCP. Tuko nyuma ya nani? Riggy G. Sawa sawa. Kwa hivyo namuomba hapa pia muendelee kushikia Riggy G. Murang'a tunasema twahunyũkĩte tukiuma kwa Waing'a na gwa Kasongo tutigeka atia? Tigacoka. Na Murang'a tũraiga nĩ one. Rathimwo nĩ Ngai, asanteni sana.
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mimi naitwa Wangechi Warui, nasimama kiti cha mbunge huko Mwea constituency, Kirinyaga County na chama cha DCP. Asanteni.
Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina naitwa Sam Kago, nimechaguliwa MCA pale Mwiki, Kasarani constituency. Mimi ni Mkristo, nimebatizwa na kwa katika kanisa ya siasa Riggy G ndio bishop wangu. Asanteni sana.
Andũ a Mũrũ mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ. Kwa majina naitwa Kamau Kagori, MCA pale Rwathia, Kangema. Rwathia inajulikana nini? Na besha. Sawa sawa. Mimi ndio nasimamia CEO wa Equity na Equity yenyewe ni ya nyumbani. Asante sana.
Mungu ni mwema na kila wakati. Catherine Che is my name from Mount Kenya South, from Machakos County MCA, na chama chetu huko ni Wiper Patriotic Front. Thank you.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mi naitwa Emma Wangui, MCA kutoka Nyeri. Sisi chama yetu ni DCP.
Vizuri, hebu tuone kama kuna vichwa ngumu.
Viongozi wetu na kanisa, mjambo. God is good and all the time. Mimi naitwa Anthony Dagita na mimi nimechaguliwa pale Nyeri na nimetoka Mathira wa Munyoro. Unapenda wa Munyoro? Asante sana, tumekuja kuzindisha viongozi wetu na mimi pia 2027 nasimama kiti cha mbunge Mathira. Asanteni.
Mimi ni Mercy, County Assembly of Kitui, ward inaitwa Sekuru, Wiper.
God is good and all the time. Marietwa jakwa mbitawa Mheshimiwa Karani, mbithaira ndi MCA na aria Utawara. Nimechaguliwa kwa mara mbili na chama ya Jubilee, na this time inkurungama giti kia ubunge Embakasi East na kiama kia DCP. Thank you very much.
Asante sana. Kama vile nimesema, naitwa Douglas Mbilu kutoka Makueni County, huko upande wa Ukambani. Na Reverend, asante sana kwa kutubariki. Niwafafanulie kidogo ni kwamba ndugu yetu kutoka Tharaka, huko Mwingi tuko na MCA wa kutoka Tharaka. County Assembly anaenda Kitui. Kwa hivyo hatutakataa watu wetu sana. Kwa hivyo huyo bwana anatoka huko kwa kwetu, kaunti yake ni Kitui. Kwa hivyo shida aliyo nayo anataka kuvamia boma ya Linturi. Sasa kutoka Mwingi na huko kwetu, mbona unakuja kusumbua Linturi nyumbani? Kwa hivyo ni mtoto wetu, tutaita wazee na tumuonyeshe akae chini ya uongozi wa Mheshimiwa Kalonzo. MCA wake anaripoti huko Mwingi na tutakuwa na usalama. Aache kuingilia mambo ya mlima ya huku juu, akae kule Makueni, Machakos kidogo, tutamlea, ataweza kuwa mzee miaka ijayo huko mbele. Asante sana.
God is good and all the time. Kwa majina yangu ni James Gichohi Mwangi, speaker kutoka Nyeri, Nyeri County. In the book of Matthew 8 and verses 23, the Bible talks about the Jesus calming the storm. So what I want to tell you is that the storm shall be over. Mheshimiwa His Excellency Riggy G huwa anasema gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Githĩ tiguo?
So the storm shall be over in the year 2027. Asanteni sana. God bless you.
Bwana asifiwe. Jina ni Kaguchia, Mheshimiwa Mukurweini. Kuna kijiji kimoja kulikuwa na mbaba mmoja ama kulikuwa na familia mbili, na katika familia moja one of the gentlemen wa familia moja alikuwa anatamani sana bibi ya the neighbor, na siku moja alipatwa na roho mbaya, akaona achukue yule bwana wa huyo bibi amweke katika jela, kwa sababu alitamani sana bibi yake. Sasa wakati alimweka jela, akachukua bibi yake, akawa na wawili, ako na yule mwingine na ako na mwingine akachukua. Kisha akaanza kutembea tembea katika kijiji na yule bibi wa yule jamaa aliweka katika jela, na anataka watu wafurahi. Anakuja kwa mkutano na yule bibi wa mwenyewe, anamuintroduce, anaambia watu wapige makofi. Anashangaa kwa nini wakati anaongea kila mtu ameangalia chini, hakuna mtu anapiga makofi. Siku moja akakasirika, akaanza kukuja na mapolisi akisema, nataka mnipigie makofi kwa sababu niko na bibi mrembo. Hiyo ndio maneno Kindiki alifanya. Ako na bibi ya mwenyewe, ameweka mwingine jela, anataka tumpigie makofi. Hiyo inawezekana kweli? Inawezekana kweli? Afungue bwana kutoka jela, arudi kwa bibi yake, aachane na bibi ya wenyewe. Bwana asifiwe. Barikiwe.
God is good and all the time, and that's his nature. Wow. Wachungaji, tunawashukuru sana. Na nimesikia ukisema kwamba mmepewa parish, na parish huwa na makanisa mengi. Umesema 10. Mimi langu ni kusema ya kwamba viongozi wabaya huwa wanachaguliwa na watu wazuri ambao hawapigi kura. Sisi ama nyinyi kama kanisa mko na kazi kubwa sana. Muhakikishe mmezungumza na wafuasi wenyu, wahakikishe kwamba raundi hii kura imepigwa vizuri. Huo ndio mwito wangu kwa hili kanisa na parishi yenyu yote na makanisa yale mengine yote, madhehebu yote. Hii ni mara ya kwanza mimi kusikia askari wamewekwa nje ya mlango na mabunduki kuambiwa ya kwamba viongozi fulani wasiingie kwa hii kanisa. Tangu lini ukasikia viongozi wanaambiwa msiingie kwa hii kanisa? Saa 1:30 walikuwa washajaza kanisa na wafuasi ambao na maaskari. Alafu unasema viongozi fulani wasiingie. Hilo ni kosa kubwa sana. Hilo ni kosa kubwa sana, na Mungu atawaadhibu kwa makosa hayo. Asanteni sana kanisa.
God is good and all the time. Hebu nisalimie nione kama tuko nganga. Hapana, hiyo mikono ni kidogo. Asante. Wachungaji, viongozi wa kanisa wote, Your Excellencies na waumini, Mungu ni mwema na kila wakati. Kwanza ni kushukuru kanisa, vile inasemekana jana tukilala tulikuwa tuende kanisa ingine, ikawa vile ilikuwa. Mimi I like being factual kwa sababu hii mpangilio ya Kasongo sio ya leo, sio ya jana. Hii ni kitu amepanga tangu alikuwa anasaidia Uhuru ya kutawanya huu mlima, atutumie, tumpandishe, kisha atutawanye. And this is what he is doing. Tukiwa bunge tulikuwanga na quorum ya kutosha kufanya kazi ya serikali, lakini 2/3 ilimbidi akatafute marehemu Raila ndio apate 2/3 tutoe Riggy G kwa kiti. Kwa hivyo hii ni mpango ya zamani. Lakini pia watu wetu, wabunge wetu wa Mount Kenya, hao ndio walitumika. Hata kama wa Raila walikuja, Hao walisema hawata sign impeachment until Mount Kenya does it. Wajaluo walisema they will not sign until Mount Kenya does it. Wakalenjin wakasema hivyo hivyo. Kwa hivyo sisi watu wa Mount Kenya ndio tulitoa Riggy G, na sana sana wabunge wa hapa, hakuna mmoja alibaki kusaini hiyo. Kwa hivyo tukiongea tujue hii ni njama ya kitambo, hata kama His Excellency Rigathi, I mean, Kalonzo Musyoka alikuja kutusaidia, we would not have matched the numbers to impeach Rigathi because he wanted a Rigathi running mate but a Kindiki DP. Ndio sasa awe anatuendesha vile anatufanya. Kwa hivyo nashukuru sana. Kule lazima tungeomba Mungu na tuombewe. Lakini I'm saying this because najua watu wanafurahi huko nje. Hawasikizi vile wanafurahi kuona hawa viongozi. Hawajui tulitolewa ama Riggy G alitolewa na wabunge wa Mountain ndio alianza. Hawa wengine wakasema, kama hawa hawana haja na yao, si tuwatoe, si tusaidie. So this is Kasongo plan and we must know how to deal with it. God bless you.
Asante sana. Na ndio nimuite captain. Kanisa nimuulize swali moja. Kwa sababu si kila mtu hapa ameokoka. Kila mtu ameokoka. Hata mimi niko karibu, nimebakisha kama service mbili peke yake. Niko karibu sana. Lakini nimuulize, nyinyi ndio mlituma Rindikiri kutoa Rigathi Gachagua? Ni nyinyi? Na kupiga Mithika Linturi ni nyinyi? Basi, nadhani hiyo sasa kila mtu amesikia. Lakini ni vizuri huyo mbunge wenu aambiwe kule Uswahilini kuna kitu anasema. Usiwe kitanda legevu kumsifu mwanaume ambaye ana nguvu za kiume. Mtaenda kutafuta maana. Na kwa hayo mengi, heshima na taadhima, hebu nimuite Captain Mithika Linturi.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Murango, viongozi sana. Tungekuwa na uhaba wa chakula cha roho. We thank you for allowing us to come here to pray and worship with you. And we are more nourished, we are more encouraged, na sisi tutasonga mbele na nyuma sisi hatuangalii. So for that matter, thank you very much kanisa, na tutakuwa pamoja nanyi. Tumesikia vile mmesema na mipango yenu. Tuombeeni Mungu. We may not have all the money, silver and gold to give you. And because we believe tuko na Mungu na tuko na watu, sisi hatutatishwa na wale wanalindwa na bunduki, right? Ambao ni watu mbeleni walikuwa wanaamini ya kwamba nguvu inatoka kwa mwananchi.